Wazee wa kale. Ni yupi anayejitanua kifua na kujipa kiburi cha kuiweza dunia? Ni wangapi waliojitoa muhanga kuhangaisha dunia wakawahangaisha wao? Wengi mno, sasa si vijana. Vijana walipayuka hadharani wakisema wataifunja mifupa kwa meno yao wenyewe, bali mifupa zikakosa kuwa mifupa halisi, kumbe zilikuwa tabia tu. Waliamua kula raha kweli kweli, eti wataiweza dunia. Wapi? Wanadhani dunia farange? Acheni kuchekesha. Magonjwa mbalimbali yakaanza kuwakumba, iliwavamia na kuwalaza makaburini. Hawako tena, wamezikwa katika makaburi yaliyosahaulika zamani. Ah, Mungu turehemu kwa rehema zako, tusaidie kizazi hiki kinachoelekea ukingoni, tusife jangwani, bali tufike nchi ya ahadi. Baba Mungu turehemu kwa rehema zako, tusaidie kizazi hiki kinachoelekea ukingoni, bali tufike nchi ya ahadi Baba. Ah, wapo wengi walioinuka dhidi ya wenzao wakawatendea mayawani kiasi cha kuwasafisha jogomeo. Kunao waliozitia doa ndoa za wenzao kwa tamaa ya jicho la nje, ndio kitawafanya mfe mkiwa hai. Ukabila nao ukaanza kuota mizizi kiasi cha kupeana silaha, utadhani hawakutokana kizazi kimoja cha Adamu na Hawa. Kumuua mwenzako kisa ni la kabila fulani, huyo anayejidai si wa ukoo wako, yeye alitoka kwenye ukoo upi? Si wa Mungu muumba? Kwani wewe ni nani hata kutaka kuumbua usioweza kuumba? Mungu turehemu kwa rehema zako, tusaidie kizazi hiki kinachoelekea ukingoni, bali tufike nchi ya ahadi Baba. Mungu turehemu kwa rehema zako, tusaidie kizazi hiki kinachoelekea ukingoni, bali tufike nchi ya ahadi Baba. Ninyi mnawatendea wenzenu namna hii, mnadhani mtaiweza
dunia? La hasha, mtaishi mkiishia huku mkiacha dunia kana kwamba imeumbwa hata leo.
Na ukaanza kuota mizizi kiasi cha kupeana silaha, utadhani hawakutokana kizazi kimoja cha Adamu na Hawa. Kumuua mwenzako kisa ni la kabila fulani, huyu anayejidai sio ukoo wako, yeye alitoka kwenye ukoo upi? Sio wa Mungu muumba? Kwani wewe ni nani hata kutaka kuumbua usioweza kuumba? Mungu turehemu kwa rehema zako, tusaidie kizazi hiki kinachoelekea ukingoni, bali tufike nchi ya ahadi Baba. Mungu turehemu kwa rehema zako, tusaidie kizazi hiki kinachoelekea ukingoni, bali tufike nchi ya ahadi Baba. Ninyi mnawatendea wenzenu namna hii, mnadhani mtaiweza dunia? La hasha, mtaishi mkiisha huku mkiacha dunia kana kwamba imeumbwa leo. Waulizeni Madhali aka Rasta na wenzake waliotetemesha nchi kwa silaha hatari na kutisha. Mnaona wapi? Vishindo vyao vinasikika kweli? Dunia iliwakunja kama vile karatasi kunjafu na kuwatupa kwenye jaa. Sasa wamejaa makaburini, ikawafua kanzu la raha na kuwavisha joho la karaha. Ardhi iliwapokea kwa mikono miwili na kukubali kuhojiwa na munkari. Hawasikiki tena, wala historia zao zilivuma kutoka kwenye jeraha la kumbukumbu. Mbona uwe shujaa ukahangaisha wenzako na ilhali umekosa kuishi bila kuisha? Ha, acheni tabia ya sungura kutukana zabibu aliposhindwa kuuparaga mzabibu akazitunde. Mungu turehemu kwa rehema zako, tusaidie kizazi hiki kinachoelekea ukingoni, bali tufike nchi ya ahadi Baba. Mungu turehemu kwa rehema zako, tusife jangwani, bali tufike nchi ya ahadi Baba. Visa vingi na mikasa tumbi hutukia na kila kukicha na visababishwa na wanadamu. Si ajabu kusikia wanyonge hudhulumiwa na mayatima kunyang'anywa urithi wao na wale walio na nguvu maishani. Haya yote yakitukia, usisahau kuwa yanapelekea kudhulumu jinsia ya kike, yaani mwanamke kuonewa kweli kweli, hana chake, eti asiseme, asilalame. Kwani mwanamke ni mnyama na wetu binadamu mnamaanisha? Au ni nani aliyewadanganya kuwa mwanamke ni mnyonge duniani? Atakuwa amekosea mno. Sasa ulio mbioni kuwaweza wenzako, subiri tu dunia kuweze hivi hivi karibuni. Kwa kauli hiyo basi, dhuluma zikome, ukatili uishe, tamaa zimalizike na majivuno yasiwepo tena. Binadamu tuishi kwa amani, kwa upendo na umoja kama wana wa Mungu. Kila mtu avae kiatu cha mwenzie ili tukaweze kuiweza dunia. Asanteni, naitwa Peter.